Yes, karibu tena kwenye show yako pendwa ya PAL au Paradise Love. Hii ni podcast ya mapenzi. Tunaenda kuangalia na kujifunza mambo mbalimbali ambayo sisi kama vijana tunaweza tukawa nayo pale tunapotaka kuingia kwenye mahusiano. Umuhimu au dhumuni la podcast hii ni kutengeneza mapenzi yaliyokuwa mema au uhusiano uliokuwa mema. Ndio maana ya Paradise Love. Manake tunataka kutengeneza uhusiano ambao kila mmoja ambaye anakuwa kwenye hayo mahusiano anafaidika, ananeemeka, anafurahi, anakuwa na kuwa free kuyaeleza mbele za watu, kwa sababu tunajua kulingana na changamoto mbalimbali ambazo tunapitia kila siku sisi kama vijana, mambo yamekuwa mengi. Kwa hiyo hii ni podcast ambayo ipo kwenye nyanja zote, kwa vijana, watu wazima, waliokuwa kwenye ndoa na mahusiano na kila kitu. Sasa kwa nafasi pekee naomba tuanze episode ya kwanza kabisa ya kuhusiana na mahusiano PAL. Na leo ningependa sana kuanza na jambo ambalo vijana wengi linawatatiza. Ukikaa na wengi wakiongea, wakifanya kitu fulani, basi huwa wanajiuliza mambo mengi. Sasa leo tunataka twende moja kwa moja kwenye topic yetu ya mambo gani ya kufanya kabla hujaanza kuhusiana. Tunatambua kwamba kila mmoja maybe kwa namna moja au nyingine ameshawahi kupitia mambo mbalimbali. Alivyokuwa shuleni alikuwa na mahusiano, alipokuwa wapi alikuwa na mahusiano, lakini yale hatuyaiti kama mahusiano, maana ile tunaita teenager age na mambo mengine. Kwa hiyo ni wakati ambao unakuwa attracted na agenda tofauti. Kwa hiyo in such sio mahusiano hasa ya kuyatilia maanani. Hapa napenda kuongea na kijana ambaye amepevuka na yuko tayari kutengeneza future yake bora. Yaani ameamua sasa kwamba mimi nataka nitengeneze future yangu bora na mtu fulani. Nataka nimpate mtu fulani ambaye kutokana na huyo nitakaa naye, nitajenga maisha, nitatengeneza mahusiano bora, familia bora baadaye mpaka nitakuwa kwenye ndoa. Sasa kwa kijana ambaye amepevuka kabisa vizuri na anataka kujenga mahusiano bora au paradise yake, kuna mambo fulani lazima awe nayo kabla ajenge kwenye mahusiano. Maybe uko ready, unamtafuta mtu unataka uwe naye kwenye mahusiano. Sasa ni jambo gani au vitu gani vya kufanya au vya kuwa navyo kabla hujapata mtu fulani, ambavyo sasa hivi vitu ukiwa navyo vitakusaidia wewe kumpata mtu sahihi kwenye maisha yako. Huwa tunasema kwamba kuwa kwenye mahusiano is one thing, unaweza kuwa kwenye mahusiano, lakini kuwa kwenye mahusiano bora na mtu sahihi ni kitu kingine. Hauwezi kupata mahusiano mema, hauwezi kupata paradise yako kama haupo na mtu sahihi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo naenda kuviongea kwa haraka zaidi. Jambo la kwanza kabisa, mimi kama kijana ambaye ninaamini katika Mungu, ninaweza kukuambia wewe, jambo la kwanza kama unaandika andika, ni kwanza ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Unajua sisi wengi huwa tunajichukuliaga sana maamuzi kama vijana, kama binadamu, pale ambapo tunakuwa na feeling mbalimbali, basi huwa tunafanya mambo. Lakini nikwambie ukweli kabisa, kama wewe ni muumini wa dini tofauti kama Muislamu, Kristo, Hindu, whatever, kuna imani fulani unaamini kwamba wewe umekuwa created na kuna mtu ambaye anafanikisha mambo yako yote hapa duniani ambaye ni Mwenyezi Mungu. Basi hakikisha unapotaka kuanza mahusiano yako mshirikishe Mungu. Sio kwamba usiwe na Mungu karibu kipindi chote uwe kwenye mahusiano tu, hapana. Ila jaribu sana kujiweka kwa Mungu. Muulize kama wewe ni Mkristo kama mimi, tuna njia tofauti. Labda unaweza ukafunga, unaweza ukafanya njia mbalimbali hata za maombi za kawaida. Wewe kama Muislamu pia unaweza ukafanya mambo mengi tu, hata swala zile, uka dedicate mambo unayoyafanya kwa Mungu. Unajua kwa nini nasema hivi? Mungu mimi naamini kwamba kila jambo ambalo linatokea duniani lina sababu. Na wewe kukutanishwa na mtu fulani kuna sababu maalum, na mwenye kujua hiyo sababu ni Mungu pekee, ambayo wewe sasa baada ya kukutana naye baada ya muda fulani ndio utaijua sababu, ila huwezi kujua mwanzoni, bali ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama ukijiweka mwenyewe vizuri, ukamtanguliza Mungu wako kwa imani yako, aweze kukuwezesha kupata mtu sahihi, mtu mzuri, akupe hekima ya kuona mbali zaidi ya watu wanavyoona, basi mimi na hakika unaweza kupata mtu sahihi. Usiombe kwa mazoea, omba kutoka moyoni kwamba mimi nahitaji kufanya kitu fulani, nahitaji mtu wa namna fulani, akupe mawazo ya kupambanua ni namna gani unaweza kumpata mvulana au msichana ambaye ni sahihi kulingana na wewe ulivyo. Usije ukababaika na pesa, usije ukababaika na mambo ambayo yako nje, ukaacha yale mambo muhimu sana. Kwa hiyo ukijiweka karibu na Mungu, ninasema kila siku, automatically utapata mtu sahihi, kwa sababu Mungu hawezi kukutanisha na kitu kibaya. Ukimuomba yeye atakupa, na akikupa hata kama akija mtu mbaya utatambua kwa namna fulani kwamba huyu sio mtu mzuri kwako. Kwa hiyo jambo la kwanza ninawaomba vijana wenzangu kama mimi, ujiweke kwa Mungu, Mwenyezi Mungu. Jiweke zaidi kwake, na yeye atakupa hekima ya kupambanua zile karakta zako, kwa sababu wewe umejiwekea zile sifa kwamba mimi namtaka mtu fulani awe hivi awe hivi, lakini wewe ni binadamu, huwezi kujua kumbe zile sifa ambazo umeziweka hazina maana yoyote kwenye maisha yako baadaye. Kwa hiyo Mungu atakuachilia neema kwenye akili yako ya kumtambua mtu gani anafaa kuingia kwenye maisha yako. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, huwaga mimi nawaambia watu kuwa kwenye uhalisia wako. Kwa nini? Kuna law moja inasema law of attraction, nafikiri wengi mnaifahamu. Kwa kimombo wanasema law of attraction. Maana yake kile kitu ambacho unakitoa na unakipresent ndo kile ambacho kinakuja. Yaani kwa mfano mimi ninapenda pesa, ninapenda kuwa na mali, kwa hiyo nitakuwa natafuta pesa. Sasa vile ninavyotafuta pesa ndizo pesa zinakuja kwangu, lakini kama napenda alafu sifanyi, havipo. Sijui kama naeleweka. Ninapenda sana ukiwa kwenye kutaka mtu wa maisha yako, utengeneze naye paradise yako. Jambo la pili la kuliandika hapo ni kuwa kwenye uhalisia wako, usipretend. Kama wewe ni mtu wa kanisani, kuwa mtu wa kanisani na umuonyeshe na uwaonyeshe watu kwamba mimi ni mtu wa kanisani. Kama upendi kwenda club, kuwa mtu wa... Kama huwezi kuvaa nguo fupi, sema mimi siwezi kuvaa. Kama unakula sana, onyesha mimi nakula sana. Kama chochote kile ambacho unakifanya, uwe kwenye uhalisia wako. Kwa nini? Unavyokuwa kwenye uhalisia wako ndivyo unavyomuattract mtu mwingine kuingia kwenye maisha yako, kwa sababu kumbuka na yeye anatafuta vitu fulani ambavyo anavihitaji. Ukiwa una fake maisha yako, unaachia room ya watu ambao sio sahihi kuja kwenye maisha yako, kwa sababu hawatoendana na ile kitu ulichokuwa nacho ndani. Destiny yako itavurugika. Kwa ukitaka mtu sahihi, ukitaka mahusiano ambayo yako mazuri, hakikisha kwa namna yoyote ile unakuwa kwenye uhalisia wako. Ukiwa kwenye uhalisia wako, you will attract people that are in need of what you are. Kile kitu ambacho ulikuwa nacho watu watakijua, lakini ukipretend, obvious utaangukia sehemu mbaya. Na hili ni tatizo la vijana wengi sana. Kwanza, kama unamshirikisha Mungu, ina maana Mungu anakupa neema ya wewe kuwa vile ulivyo. Kwa hiyo jambo la pili, hutakiwi kupretend maisha. Usimuombe Mungu alafu unaenda kufeki maisha. Unapata mtu ambaye si sahihi, unaanza kulalamika, hapana. Kuwa kwenye uhalisia wako. Una gari, huwezi kumpeleka mtu club, huwezi kumpeleka mtu out, kuwa kwenye uhalisia wako, kwa sababu mapenzi ni ajabu sana. Wewe unaweza kusema mtu anataka hela, kumbe hapana, kuna mtu anaangalia kitu fulani kwenye maisha yako. Sio lazima uwe na hela ili upendwe. Hapana. Japokuwa pesa ni chachu ya mapenzi, sawa, ila sio lazima uwe na hela ili uweze kufanyaje kupendwa. Kwa hiyo kuwa kwenye uhalisia wako, uweze kufanya jambo, sema, fanya hivyo, ili yule mtu ambaye unamhitaji au anayekuja kwenye maisha yako atambue kwamba huyu mtu tangia nilivyomkutaga kitu fulani hawezi. Either akufundishe au aache hivyo hivyo ili aweze kubeba mapungufu yako. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kuwa na vision na upunguze tamaa yako ya mwili. Unapotaka kuwatengeneza maisha yako mazuri au paradise yako nzuri ya mapenzi, kama awali nilisema kwamba ninafahamu ulikuwa na watu tofauti tofauti kipindi unakuwa, hilo ni jambo la kawaida, kila mmoja nalo. Maybe alivyokuwa shule alikuwa na msichana fulani, akawa ni mtu fulani, player whatever. Umekuwa maisha, ukaingia sehemu fulani, ukakutana na watu fulani, maybe ulikuwa shule, chuo, ulikuwa kwenye kazini na nini, ukapita na watu wengi. Sasa ukiamua sasa mimi nataka kuingia kwenye mahusiano mazuri sahihi, nitengeneze paradise yangu ya mapenzi baadaye, hakikisha kwanza unapunguza tamaa zako za mwili. Kama wewe ni mpenda sana sex, hakikisha kipindi kama hicho unajihold.
Muombe sana Mungu akupe neema, jihold, utubu, ukae bila kuwa na tamaa tamaa hizi za mwili, ili pale unapopata mtu yule sahihi umpe muda wa kukaa na kumchunguza bila kumfanyia matukio ya ajabu. Unajua kuna wakati tunajiendekeza, tunafukuza wale watu waliokuwa wema kwenye maisha yetu kwa sababu ya kuto kujitambua na kujikana. Ukitaka kuingia kwenye mahusiano bora na mtu sahihi, cha kwanza jikane. Nikisema ujikane, maanake zile tabia ambazo haziwezi kumruhusu mtu kukaa na wewe kwa muda mrefu na mkachunguzana na mkatengenezana, zikane, ndo utapata mtu sahihi. Kingine, uwe na vision, uwe na malengo. Unataka kuwa na nini baadaye? Wewe ni mtu gani? Unataka kuwa na nani? Aweje? Iweje? Kwa sababu ukishakuwa na vision, automatically utaanza kutafuta namna ya kuzipanga zile vision zako, namna au matendo ya kufanya ili uweze kufikia malengo yako. Lakini nasikitika sana, vijana wengi wa sasa hatuna hata vision. Ukimuuliza mtu sasa hivi, kwa nini umeingia kwenye mahusiano? Wewe target yako ni nini? Atakwambia vitu vya ajabu sana. Atakwambia tu mimi baadaye nataka niolewe. Only that. Lakini hakuna mahusiano ni dhana pana, sio kupendana tu. Kuna mambo mengi zaidi. Kwa hiyo hakikisha una vision. Ukiwa na malengo kabla hujaingia kwenye mahusiano, yatakusaidia wewe kumpata mtu ambaye unamhitaji. Yatakusaidia kumpata mtu ambaye anaweza kukufikisha kwenye malengo yako. Ndio maana tunasema huu ni wakati mwingine tutaongea, lakini kabla mjafanya maamuzi sahihi sana, lazima ujue huyu mtu ana malengo gani. Kama wewe ni mwanadada, muulize huyo mwanakaka, una malengo gani na mahusiano? Una malengo gani na maisha yako? Na wewe mkaka hivyo hivyo. Malengo ndiyo yanaweza kukusababisha wewe kupata mtu sahihi. Kwa hiyo kabla hujafanya mambo yako mengine yote ya kutaka sijui ulale naye, ya kutaka sijui muende out, mspende pesa, kabla hujaingia kwenye mahusiano, kabla hujampata mtu, hakikisha una malengo na upunguze tamaa yako. Ukiwa na malengo, ukapunguza tamaa yako, ukawa very decent, unatafuta mtu sahihi, unakaa naye, unaongea naye vizuri, hakika utaanza kuwekeza msingi wako vizuri wa mapenzi yaliyokuwa mema. Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne kwa haraka zaidi, jiandae sio nisemeje, jiandae kukaa muda mrefu sana na huyo mtu kipindi mnajichunguza. Yaani uwe na uhakika au ujiweke akili yako kuwa it will take time for you to build a paradise. Kwa mfano, Mungu kwenye Biblia, Mwenyezi Mungu, wale ambao ni Wakristo, tulisema Mungu aliumba dunia kwa siku kadhaa. Aliumba wanadamu, aliumba wanyama, akaumba mimea, akaumba kila kitu, baadaye akamuumba mwanadamu. Kwa nini? Kwenye Biblia tunasema pale kuna siku kadhaa ambazo Mungu alitumia kuumba. Kwa hiyo ukireflect hiyo kitu kwako, tunamaanisha kwamba chochote ambacho unataka kuaccomplish kwenye maisha yako ni lazima utumie muda. Chochote kile. Kwa mfano unataka kuwa millionaire, you have to invest time na kila kitu. Kwa huwezi ukawa millionaire kwa muda mchache, hapana. It will take time, 5 years, 2 years, 10 years, it depends. Kwa lazima utumie muda. Ukitaka kujenga nyumba, even if you have money, yani kama una hela kabisa, yani wewe ni millionaire, hata nyumba nayo inachukua muda. Unaweza ukachukua mwezi, unaweza ukachukua miezi mitatu, 6, mwaka, inategemea. Kwa hiyo kila kitu ambacho unataka kukifanya duniani hapa, lazima you invest time. Even God ali-invest time. Ndio maana pale tukaona kuna siku kadhaa. Sasa wewe kijana ambaye unataka kuwa na mahusiano mazuri, kabla hujaingia kwenye mahusiano lazima ujitambue kwenye akili yako kwamba you will invest time. Lazima ujiandae kutoa muda wa kutosha. Kwa nini nasema hivyo? Huwezi kupata mtu sahihi ambaye atatengeneza paradise yako. Unajua kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu mapenzi hayaishii kwenye boyfriend na girlfriend na fiancé, hapana. Mapenzi ni yanaishia kwenye ndoa. Ndoa sisemi kwamba ukishaoa ndo mapenzi yanaisha, hapana. Hata kwenye ndoa kuna kazi nyingi za kufanya ambazo hilo ni somo la siku nyingine. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza maisha yako mazuri, kwa sababu ukiwa na mtu inabidi uwe naye kwa muda mrefu, uenjoy, usiregret, usiwe na maumivu. Sasa hayo yote yanaanza na msingi. Kwa hiyo msingi ni nini? Lazima uinvest time. Ukitaka mtu wako awe vizuri, ukimpata lazima ujue kwenye akili yako, lazima nitengeneze muda wa kutosha wa kumchunguza yeye ni nani, kujua mapungufu yake, ni jinsi gani ya kumuhandle, vision zake zikoje, nina mold vipi kuendana na vile mimi ninavyotaka, ni vitu gani ambavyo havitobadilika nitaenda navyo milele na milele, ni mambo gani ambayo yatachukua muda fulani kubadilika na hivi na hivi, ni jinsi gani tutatengeneza income yetu kama watu wenye mahusiano, ni jinsi, mambo yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo lazima utengeneze muda, lazima mchunguzane, lazima mjipe time. Lazima sio kwamba mmekutana leo basi leo leo mnafanya tu sex. Hapana, unapoteza mbegu zako, unafanya tendo baya, unadhalilisha imani yako na wewe mwenyewe. Lazima ujipe muda, kila kitu kinaenda kwa time. Sio leo mnakutana leo tayari mshaanza kufanya mambo ya mke na mume, mshaanza kubebeshana mizigo ya mtu labda na mume wake ambaye wa miaka 10 kwenye ndoa. Hapana, umekutana naye leo, huyo ni rafiki yako. Kwa hiyo lazima muende stepwise. Kama mtoto anavyozaliwa, hawezi kuzaliwa akatembea, hapana. Anazaliwa, anakaa chini, hawezi kuweka hata kichwa chake vizuri, ataweka kichwa chake vizuri, atatikisa mkono, baadaye atatambaa, atasimama, atatembea, ataongea, ataanza kula chakula kigumu. Kila kitu kina time yake. Kwa hiyo na wewe lazima ujue kabla hujaingia kwenye mahusiano, unataka kuwa na mahusiano serious, you have to invest time. Umtengeneze mtu unayemtaka wewe. Unajua ukimtengeneza mtu unayemtaka wewe hatakupa shida baadaye, utakuwa unamfahamu. Kwa hiyo hayo ni mambo manne ya muhimu ya kwa nini au ni namna gani unaweza ukajiandaa kabla hujaingia kwenye mahusiano. Ninafanya recap kidogo kwa haraka haraka. La kwanza ni Mungu, Mwenyezi Mungu. Huwezi kumsahau Mungu kwa sababu yeye ndo aliyekuumba, yeye ndo anabeba baraka zako zote. Lazima umshirikishe na uendelee kuabide. Ukimshirikisha basi lazima utakaa kwenye uhalisia wako, kwa sababu hata Mungu hapendi wanafiki, hata Mungu hapendi watu wanao pretend, hata Mungu hapendi waongo. Kwa hiyo utakaa kwenye uhalisia wako ili uweze kumattract yule mtu anayetaka kuja kwenye maisha yako. Namba mbili, uwe na vision, malengo. Unataka kuwa na kitu gani baadaye? Unataka kutengeneza familia ipi? Unataka uwe mtu aina gani? Huyo mtu ambaye unataka kumpata awe wa vipi? Anakuwa baba wa vipi? Anakuwa mama wa vipi kwenye maisha yako? Kwa hiyo lazima uwe na vision na pia upunguze tamaa zako za mwili. Kama wewe kipindi hiko unapenda sana kuruka sana, basi punguza. Jiweke karibu na Mungu, jiweke karibu na utukufu ili uweze kupata mtu sahihi. Swala la tatu na la mwisho ni kujiandaa kutoa muda wa kutosha. Everything takes time. Kila kitu kina take time. Kwa hiyo lazima ujiandae kupata muda wa kutosha wa kumjua mwenzio. Ukishayajua mambo haya sasa, yatakusaidia wewe sasa kumpata yule mtu sahihi. Unampataje? Well, I don't know. Kila mmoja Mungu anamwekea njia yake. Kuna mwingine anampata kwenye gari, kuna mwingine kanisani, kuna mwingine shuleni, kuna mwingine makazini, kuna mwingine njiani, kuna mwingine kwenye sherehe, kuna mwingine baa. Inategemea wewe utampata mtu wako vipi. Lakini ukishajiona wewe uko tayari sasa unataka kuanza vizuri kuingia kwenye mahusiano yako mazuri, hakikisha una vitu hivi. Hivi vitu vitakusaidia wewe kumpata mtu sahihi kwenye maisha yako. Asante sana kwa kunisikiliza. Unaweza ku leave comment hapo chini, unaweza kuniandikia kwa email ambayo nitaiandika baadaye kwenye description. Endelea kusubscribe, endelea kuhit hiyo button ya bell ili uweze kupata notification pale ambapo tunaweka updates zetu. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu akubariki sana.